Bana, karibu sana we mtazamaji wa CMB Bright TV. Hii hapa ni Live Talent, mimi naitwa Modizo. Ukiniona hapa jua tuna mwamba ambaye anakuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na masuala mbalimbali. Kama unavyoelewa bwana, kwenye Live Talent tunapiga story na watu ambao wana package ambazo Mungu amebless kwa vichwa vyao na wanakuja kuhudumia jamii katika engo mbalimbali ya kiburudani. Karibu sana. Leo bwana ninaye mgeni wangu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kabla tujaenda kwake nikukumbushe kwamba tujifunze kumaliza tofauti zetu kwa wakati. Of course, kesho ni fumbo zito. Karibu.
Yeah, man.
Bana, karibu kwa mara nyingine tena we mtazamaji wa CMB Bright TV. Nilikuambia pale mwanzo bwana kwenye utangulizi kwamba kwenye Live Talent tunapiga story na wenetu ambao wana package ambazo Mungu ameweka kwenye vichwa vya kwao ili kuhakikisha na sisi tunapata mawili matatu. Leo bwana kwenye studio zetu tumetembelewa na mwanangu apata jitambulisho anaitwa nani, alafu stories zitaanzia hapo. Karibu sana mzee wangu.
Yo, thanks bro. Thanks bro.
Yeah.
Bwana mimi naitwa Joel Saumbukwa.
Okay.
Yeah, hilo ndo jina langu halisi, lakini jina la sanaa natambulika kama Deroma. Deroma.
Deroma.
Yeah, man.
Bana, karibu sana mzee wangu.
Thanks bro, nashukuru nimekaribia sana.
Bana, tunafahamu kwamba bwana Mungu hawezi kukuumba tu akakuacha hivi hivi yani.
Yeah.
Yaani Mungu hawezi kuondoa kila kitu. Kama kuna kitu atakupa basi kuna vingine atawapa wengine. Ni kitu gani ambacho Mungu amebless kwako mzee ukaona sio mbaya, ngoja niende kushare na wanangu kupitia Live Talent ya CMB Bright TV?
Okay. Bwana mimi nashukuru Mungu amenibless vitu vingi sana, lakini vikubwa sana sana. Nipo kwenye sanaa, najihusisha na masuala ya music, lakini pia ni mwigizaji.
Okay. Oho.
Yeah, lakini ukiachana na hivyo nina vitu vingi sana ambavyo nafanya, Mungu kanibless.
By the way, nilipata nafasi ya kusikiliza track ya kwako bwana. Kuna mwamba alinipenyezea bwana, msikilize hii ngoma alafu niambie ni nani. Yaani kama aliniweka kwenye mabano hivi.
Yeah.
Haraka haraka nikamwambia da, huyu ni Lunya huyu. Alafu baadaye akaniambia hapana, huyu ni mwanangu bwana anaitwa Derema.
Yeah.
Vitu kama hivyo nitakuconnect naye, na leo bwana tumekutana hapa kwenye kupiga story.
Yeah, man.
Ni kwa nini una miondoko kama ya Lunya au Lunya na miondoko kama ya Derema?
Ah, see. Actually kwanza who is Lunya bro?
Bwana Lunya ni mshikaji ambaye anafanya poa pia kwenye hip hop. Anafanya vitu vingi na nini, labda kama umfahamu huenda pia usikilizi kazi zake, lakini ni mwamba ambaye anafanya poa tu. Umfahamu Lunya na
Lunya simjui by the way, simjui Lunya na sijasikia stori zake, sijui kuhusu yeye, sijui Lunya ni nani. Japokuwa nimekutana na changamoto kama hizo kwa watu wengi, mashabiki na nini, wanamtaja sana Lunya, so labda wewe unifahamishe kwamba Lunya ni nani.
Bwana Lunya details zake ni moja ya msanii wa hip hop ambaye anafanya poa ndani na nje ya Tanzania.
Yeah.
Of course, hata wewe kama umjui ukisikiliza anapopita Lunya utasema mbona kama anapita kama mimi au mbona kama hivi.
Yeah.
Kwa hujapata pia nafasi ya kusikiliza wimbo wote ambao umefanywa na Lunya.
Sijawahi kusikiliza bro, sijawahi kusikiliza na sijawahi kusikia chochote kuhusu yeye kwa sababu mimi unajua mimi nafanya mziki wangu unajua Mungu kanibless nafanya mziki wangu, so watu ninaowasikiliza ni wachache sana kwenye game kwa sababu ndo maikoni wangu unajua.
Yeah. Sawa.
So hizo makelele za watu wengine mimi sijazisikia kabisa na huyo simjui. Kwa mimi nachoamini kitu nachokifanya nafanya mimi kama mimi ya, sitembei kama mtu fulani na wala sifanyi copy za mtu fulani na wala siandiki kama mtu fulani.
Kama wewe. Lakini ushawahi kukutana na hii story baada ya kuwasikilizisha wanao track ambazo unafanya wakakwambia mbona kama mtu fulani hivi?
Yeah. Yeah. Yeah man, nishaisikia kwa sababu watu wanaongea sana kuhusu hivyo vitu unajua, hata ngoma nilivyoitoa, nilivyoipandisha, comment za watu wengi zilikuwa ni Lunya Lunya Lunya. Unajua ana flow kama Lunya, anafanya kama Lunya, lakini automatically simjui kiukweli, yani simjui.
Autamani sasa kumfahamu Lunya? Labda kwa sababu anatajwa sana, anafananishwa na wewe. Akili yako haitamani?
Mimi sitamani kumjua kwa sababu sidhani kama kuna kitu ataniongezea baada ya kumjua, na wala sidhani kama kuna chochote naweza nikajifunza kutoka kwake. Kama nimefanya kitu ambacho watu wanafananisha kuwa nimefanya kama anavyofanya mtu fulani, maanake kwamba nina uwezo wa kufanya kama huyo anavyofanya au aidha zaidi ya huyo anavyofanya. So mimi binafsi sitamani kumjua kwa sababu nahisi hataweza kuniongezea chochote.
Mmoja ya wanao ambao wanafanya hip hop na unawasikiliza wanakuletea power ya kusema okay, next naamini nitaachia project nitafika alipofika huyu mwamba.
Yeah. Yeah.
Mmoja tu ni nani ambao unamsikiliza sana?
Watu ambao mimi nawasikiliza sana kwenye hip hop, kuna Country Wizzy, Lakini pia kwenye game ya kisasa new generation kuna Country Wizzy, yupo, ni wachache sana kama nilivyosema.
Okay. Yeah.
Niseme tu sana sana ni huyo Country Wizzy tu yani.
Ni Wiz. Haina noma. Nipe sababu mbili za kuhakikisha kwamba unamsikiliza yani. Sababu mbili tu kwa nini Wiz na wako washikaji kibao kwenye generation ambayo tuko nayo wanafanya hip hop.
Yeah. Unajua ukimzungumzia Country Wizzy, Country Wizzy ni msanii wa kitambo sana.
Yeah.
Unajua wa kitambo sana, lakini ameinspire mayangi wengi sana, ameinspire wengi sana.
Sure.
Lakini kwa nini yeye na sababu zake mbili ni zipi? Sababu ya kwanza ni mtu ambaye anabadilika sana. Yaani anafanya mziki wa hip hop, trap na aina nyingi za mziki anafanya.
Okay.
Yaani mtu ambaye anaweza kumaintain kitu anachokifanya kisishuke, si unajua.
Yeah.
Lakini Wizzy akitoa ngoma leo, ukija kuisikiliza baada ya miaka 5, yani ni kama imetoka jana. Maanake ni mtu ambaye ana kipaji cha kweli katika ufanyaji wake wa trap na muziki mingine, lakini ni mtu ambaye ana cover nafasi zote. Yaani Wizzy ukimleta kwenye R&B, kwenye nini, kwenye nini anafanya, si unajua?
Yes, kitambo kidogo kulikuwaga na ngoma ilifanya poa inaitwa Hip Hop Hailipi kutoka kwa Madee.
Yeah.
Ngoma uliisikiliza vizuri kitambo kidogo.
Yeah, kitambo sana, kitambo nilisikiliza hip hop.
Sasa hivi watu wa hip hop wanamiliki mandinga na majumba.
Yeah.
Ikitokea unatakiwa utoe remix ya ile ngoma Hip Hop Hailipi, wewe utaitoaje?
Yeah. Yeah. Okay, yeah, kama mwana hip hop.
Kama mwana hip hop lakini
Kwanza ikumbuke kwamba hata alivyotoa yeye hip hop hailipi kwa kipindi kile, kuna watu pia walifanya mageuzi wakasema pia hip hop inafanyaje?
Inalipa.
Inalipa. Nafikiri unajua hilo.
Yeah.
So ikitokea leo nimepewa chance ya kufanya remix ya ile ngoma, nitakazia mule mule kwamba hip hop inalipa, kwa sababu ili kitu kikulipe natakiwa utengeneze misingi mizuri.
Yes.
Yeah, ukifanya kitu kikulipe.
Okay.
Unaweza ukawa unafanya hip hop hata sasa hivi, tunasema sasa hivi hip hop inalipa. Unaweza kuwa unafanya sasa hivi hip hop lakini isikulipe vile vile kutokana na misingi yako.
Misingi.
Umetengeneza misingi gani ili kitu unachokifanya kikulipe?
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri hata zamani kuna watu walitengeneza misingi ikasababisha hip hop ikawalipa kwa kipindi kile, labda kwake yeye hakutengeneza misingi mizuri.
Akupiga hela
Yeah, kwa hiyo mimi sasa hivi nikitoa remix ile ngoma nitaandika hip hop inalipa na sababu za hip hop kulipa ni zipi, na tunaona pia watu wanafanyeje? Wanaishi kwenye maisha mazuri kwa sababu ya hip hop.
Sawa, bwana, endelea kuitazama CMB Bright TV Live Talent, tunapiga story na mwanangu Direma. Generation ambayo tuko nayo sasa hivi, mtu akimiliki ndinga tu kitani alikokuwa anapiga story hatumuoni tena.
Yeah.
Unafikiri sababu ni nini?
Sababu ni nyingi sana bro, lakini sababu kubwa, unajua maisha yanabadilika kutokana na wakati.
Okay.
Tulivyokuwa nyuma jana sio sawa na tulipo leo. Kwa hiyo kila unavyozidi kupanda nafasi lazima ubadilike. Yaani kuna mazingira yanakubadilisha bro.
Sawa.
Ikitokea labda jana nilikuwa nimepanga nyumba, tumepanga wapangaji wengi. Kesho nikipata nyumba yangu siwezi kuwa tena pale nilipopanga. Lazima nisogee kwenye mji wangu.
Unasogea.
Ilikuwa kama jana napanda daladala, leo na gari yangu, siwezi nikapanda tena daladala. Kwa hiyo sababu za kumove ni vile ambavyo mazingira unayokuwa nayo kwa wakati huo.
Kwa hiyo Direma huko kwenye uumini au wewe ni muumini wa mtu pata pesa tujue tabia zako?
Hapana.
No, kwa sababu ulikuwa huna, tunapiga story yote kijiweni, tunagonga moja moja kahawa na leo umepata unatuvuka yani.
Yeah man, yeah man. Yeah man, yeah. Ni moja kati ya vitu muhimu. Unajua tunasema kwamba mtu unavyokuwa juu, aliyekuwa chini ndo anakuangalia vizuri sana unavyokuwa juu. Si unajua?
Okay.
Tafsiri yake ni nini? Unavyozidi kupanda chati ya maisha, maanake kuna watu wanakutazama wewe sasa, yani hata kama ulikuwa na wanao na nani, mlikuwa mnalala njana, lakini ukishapanda ile chati pap, umepata kitu fulani, tayari kundi la watu linafanyaje, linakuangalia.
Okay.
Sasa kuna maisha yanatakiwa uachane nayo baada ya kupata vitu fulani. Yaani hiyo ni lazima. Kuna wana utawakataa, kuna ndugu utawakataa, kuna nani utawakataa, kwa sababu unatengeneza sasa ule wigo wako wa wewe uonekane kama mtu gani yani. Si unajua?
Sasa kabla tujafika mbali, nisikuchoshe wewe ambaye unaitazama CMB Bright TV. Hii hapa ni Live Talent. Mzee wangu, watu wa hip hop wana freestyle.
Yeah.
Chochote kile ambacho kiko sawa.
Yeah.
Mimi najua pia kwenye maisha tunakutana na changamoto mingi.
Yeah, man.
Wafikiri changamoto gani ukiivuta kwenye macho yako unaweza ukaileta kwenye freestyle this time?
For this time
Kama kuna meji alileta miayusho na nini?
Kuna jamaa kama mtaani aeleweki hivi, alafu tukamfreestyle leo kwenye Live Talent ya CMB Bright TV.
Yeah.
Au tukadondoka tu hata na ngoma yetu ile ambayo raia utawaambia pia wanaipataje kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Okay. Alright, tunaweza tukadondoka tuna midondoko yoyote ile.
Basi sawa.
Kama ni ngoma, nafikiri muhimu itakuwa ngoma sana hii kwa sababu ndo kitu ambacho kipo sasa hivi.
Okay.
Yeah, na ningependa nifanye ngoma ambayo imetoka tu juzi juzi hapa, inaitwa Never Give Up.
Sawa.
Yeah.
Hiyo pia ya kwako hiyo.
Yeah, ni ya kwangu. Never Give Up ni ya kwangu, nimemshirikisha ndugu yangu anaitwa Demorey. Yeah, akafanya chorus.
Sasa kuna raia ambaye anaitazama sasa hivi anataka kwenda kuitazama, kuisikiliza kwenye akaunti yako ya YouTube ya nini, anaandikaje?
Yeah. Deroma underscore 149, Never Give Up anaipata.
Okay, tuweze kwenye freestyle.
Yeah. Since day one. Yeah, man. Since day one.
Yeah.
Tuna hustle, tupo kitaa, tunachambia, tunajiti, nguo chafu zimechaka, tueleweke utamaniki, ndugu alisha tukata, tunafikia, tunashabiki, shida zinanuka bara.
Yeah. Mama.
Sometimes tulilala, tuna njaa, tulikula kwa jalala, maokoto alivyokataa, tulifosi kwa na happy, huzuni ulivyotapakaa, hatukuacha omba Mungu atuepushe mabara, ila nao tuko freshi, sometimes hatuna kesi, tunaishi tunaona hivyo, ni vitu kama hizo, vitu kama hizo.
Hey. Yeah. Yeah. Ma. Bana, umetisha mzee wangu, na hii ndio umuhimu wa kuthamini vile ambavyo tunafanya. Mshikaji wangu anaitwa Derima, mazungumzo ya sehemu ya kwanza na kwenda kukamilika hivyo. Najua kuna vingi unataka kufahamu kutoka kwake. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza na tumepiga story mingi sana. Tunafahamu jamaa bwana hajadondoka tu kutoka kwa Sir God. Ana familia, ana wazazi.
Yeah.
Lakini wazazi wengi kwenye familia zetu akisikia mtoto anaingia kwenye music, maelezo ya kwanza anatengeneza uhuni. Maelezo ya pili kwamba atakuwa na mambo mengi sana, kwa hiyo ataikachi familia.
Yeah, man.
Tutakuja kujua hapo baadaye. Karibu sana, sehemu ya kwanza tumefunga hivyo.
Yeah, man. Yeah, man.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678 978301, 0678 978301 au 0768 32 97 82, 0768 32 97 82, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.